Kimakosa amepata usaidizi wa zaidi ya shilingi 40,000 kutoka kwa wakili Victor Oduol Oluoch kununua vifaa vya shule. Hii ni baada ya kupata nafasi katika shule ya upili ya wasichana ya Ng'iya na anahitaji pesa hizo kununua vifaa vya shule vya kujiunga na kidato cha kwanza.
Jina naitwa Gloria Adhiambo Owino. Nashukuru sana kukua hapa. Na sasa hivi venye niko hapa, niko kwa niaba ya wakili wetu Oduol Victor mwenye pia alisoma kwa hii shule. Na ningeomba Wakenya wengine na hata marafiki kama yeye wakuja waniunge mkono ili kesho pia mimi nijiunge na wenzangu katika shule ya upili ya wasichana Ng'iya. Hakuna usaidizi wowote nimepokea tangu nipewe hiyo kompyuta ya Ng'iya. Sana naongojea tu watu wenye wanaweza nisaidia tu kama yeye wajiunge na mimi ili pia mimi niweze kupata elimu.
It's the duty of all of us to ensure that every child gets free and compulsory basic education. And most importantly, in our constitution and within other laws, being the Basic Education Act and the Children's Act, every child is supposed to be given free and compulsory education. The story of Gloria Adhiambo continue to concern most of us and touch most of us for the simple reason that she has passed so well and that she is from a very humble background. We have since considered all that was required from her in order to join the school that she has been placed in. We have looked at Ng'iya Girls' fee structure and all other requirements that are needed for her to join that school. And going by her background, we noted that without support, she will not be able to achieve her dream. And that's the reason why we are here today.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake Gloria Adhiambo inanipatia awamu ya kwanza kwenda kwenye